Mkaacha shughuli zenu bali mkasema tuwe pamoja mchana wa leo. Asanteni sana. Nataka nichukue fursa hii pia kwa sababu wengi haswa wajumbe tumekutana na masenators na women rep na magavana, lakini wengi wana MCA na wengine pia ambao walichaguliwa katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi uliopita, sijapata nafasi ya kuwapongeza. Niwapongeze, niwapatie heko kwa kuchaguliwa kuwakilisha wananchi wenu, na mimi sina shaka ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Kwa hivyo hongera kwa wale wote ambao walichaguliwa. Kwa wale ambao walishindwa, niwaambie ya kwamba hamjashindwa, kwa sababu serikali bado ni yenu, na sisi tutahakikisha ya kwamba tumewajumuisha katika mwenendo wetu wa kujenga taifa letu la Kenya. Nataka nirudi nyuma kidogo ndio nisonge mbele, si ndio? Kwa sababu mtu ambaye hajielewi au taifa ambalo hajielewi limetoka wapi, huwezi pia kujua uko wapi na waelekea wapi, si ni kweli? Na mimi nataka niseme ya kwamba kutoka wakati nilichukua usukani wa taifa letu la Kenya, tumefanya kazi na wengi wenu, na kwa ukweli vile ndugu yangu William hapa amesema, hata wengi wenu ambao mmekaa hapa leo, wakina Keynan na wengine, hata kama tulikuwa tunafanya kazi pamoja, walikuwa katika vyama vya upinzani, si ni kweli? Lakini na ndugu yangu pale mzee wetu wa Wajir, Elmi na wengine wengi, lakini tukasema tunataka tufanye kazi pamoja kwa niaba ya wananchi ambao wametuchagua, bila pingamizi ya kwamba mimi nilikuwa chama hii, mimi nilikuwa na... Tumechaguliwa na wananchi tuinue hali yao ya maisha. Na mimi nina furaha kwa sababu kwa muda mchache wa miaka 4 tukifanya kazi pamoja kulingana na katiba ambao sisi kama Wakenya tulijipatia, katiba ambaye ilitukumbusha ya kwamba taifa sio viongozi, taifa ni wananchi, na ikatukumbusha ya kwamba jukumu letu ni kutendea wananchi wa jamhuri, sio wananchi wa jamhuri kutendea viongozi. Na kwa mwito huo tukafanya kazi pamoja. Furaha yangu leo ni ya kwamba baada ya muda mchache wa miaka 4, ni mengi ambayo tumeona haswa katika sehemu zenu ambazo zilikuwa ndoto kwa wengi. Leo hii ndugu yangu Roba hapa Mandera ako na hospitali, wakina mama wanaenda kujifungua, cesarean section zafanywa Mandera. Hiyo ni maisha ya wakina mama ambayo tumeokoa kwa sababu ya ungatuzi na kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba mahela ya taifa la Kenya limefikia mwananchi. Leo hii katika Wajir kwa ndugu yangu Keynan, hakuna mtu hapa wa Wajir ambaye alikuwa anafikiria ya kwamba twaweza kuwa na lami. Leo hii kwa sababu ya ungatuzi na pesa imewafikia, town ya Wajir iko na lami na wananchi wanatembea on tarmac roads. Na hivi karibuni tukianza sasa huo mradi wa sewage na maji, town ya Wajir itakuwa na maji na sewage. Wakenya ambao wanaishi huko wajivunie kama Wakenya wengine wako Nairobi na kwingine, ya kwamba wako na mji ambayo is no longer a village but a giant sleeping, waiting now to wake up. Leo hii ukitoka kutoka Garsen, tumeanza barabara ya kwenda Lamu. Baada ya miaka ingine miwili hivi itakuwa imeisha. Hiyo ingine ilikuwa ndoto. It's happening. Uende Turkana, barabara tumeanza kutoka Kainuk tukielekea South Sudan.
Naam, hiyo hapo ni taarifa yake Rais Uhuru Kenyatta akihutubia viongozi kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya ambao wanakutana katika ikulu hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji,